Aina moja ya nyimbo, hebu tujaribishe na aina nyingine tuone. Gusa ingineyo. Yaani naona dalili kabisa ya zawadi yangu.
Mimi naitwa Justa Mwaituka, mkurugenzi mtendaji wa KIWOHEDE. KIWOHEDE inasimama badala ya Kiota Women Health and Development Organization. Makao makuu tuko Dar es Salaam, lakini huku Mwanza tuna miradi yetu mikubwa miwili, ndio maana leo tumeshiriki. Mradi wa kwanza ni kupinga usafirishwaji haramu kwa watoto wa umri wa miaka 10 mpaka 17, wengi wao wakiwa wasichana kwa 80% na 20% ni wavulana, wa kukosesha utu na masuala ya kisaikolojia.
Labda kwa kuelekea siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa iko Mwanza, wewe kama mkurugenzi mtendaji wa shirika la KIWOHEDE,
Sisi tumeingia hapa kuelekea kwenye siku ya ukimwi duniani kwa mambo makuu mawili. Wahanga tunaoshughulika nao wao wako kwenye hatari ya kubakwa siku zote mchana na usiku, na kwa mantiki hiyo wanaambukizwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa lazima tupinge ubakaji, lakini vile vile kwa sababu pia ni njia mojawapo ya kusambaza ukimwi. Kwa hiyo tukijenga jamii iliyo salama, jamii inayojimudu na kujiheshimu, jamii ambayo ina utaratibu wa kuhakikisha kwamba hawaendeshi mambo ya kunyanyasa wale watu walioko kwenye umri mdogo, tutaepukana na maambukizi mapya na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa mantiki hiyo, wasichana na wavulana ni wahanga wa ukatili wa ubakaji, kwa sababu pale wanapokuwa wamesafirishwa kutoka kwenye maeneo yao, hao watu ambao wanawasafirisha wakati mwingine wamekengeuka na kuwabaka watoto ndani ya safari. Kwa hiyo sisi tunasimama na kauli mbiu ya kusimama imara na kupinga ubakaji, kwa sababu hata watoto ambao tunawaopoa na kuwalea kwenye kituo chetu ambacho kiko Nyegezi ni pia wahanga wa ubakaji. Lakini vile vile tuna mradi ambao unaangalia wasichana wa miaka 10 na miaka 24 ambao ni wa kupinga ukatili wa kijinsia, rushwa ya ngono na dhuluma ya ngono kimtandao. Kwa hiyo tunazungumzia kauli mbiu ya mwaka huu ya kitaifa inaingiana kabisa na kazi tunazozifanya, na ndio maana tumeshiriki maandamano, tumeshiriki kuweka banda, tunatoa huduma mbalimbali za ushauri na saha, kuwaelewesha hatari zilizopo katika usafirishwaji haramu wa binadamu, lakini pia katika rushwa ya ngono na dhuluma ya ngono ya kimtandao, sextortion. Kwa mantiki hiyo tunazungumza na jamii nzima ya Kitanzania, wazazi, viongozi wa kiserikali, wa kidini, lakini wanajamii wote, sekta binafsi na sisi wanaharakati, kwamba hili swala tunaweza tukalipunguza pale tutakapoamua kuwa kitu kimoja. Lakini pia vile sio kuwa kitu kimoja, kuandaa makongamano kama haya ya maadhimisho ili kuweza kukumbushia na kuelezea watu mbalimbali kwamba tatizo lipo na tunabidi tupambane na hilo tatizo ili kuweza kupinga na kuhakikisha kwamba wote tunatokomeza ubakaji ndani ya familia, maeneo ya wazi ya mashule, masokoni, vyuoni, makanisani, mahala popote ambapo haya mambo yamekuwa yakifanyika. Na sasa hivi tumesikia hata kwenye hospitali zetu baadhi ya watendaji ambao wanabaka wagonjwa. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya kuzungumza kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunayapinga na kuyamaliza.
unapozungumza rushwa ya ngono mtandaoni, hebu fafanua humo ujue rushwa ya ngono mtandaoni ni vipi?
Rushwa ya ngono mtandaoni ni dhuluma ya ngono ya kimtandao ni tuseme ni tatizo lililojitokeza sasa hivi. Kama unavyofahamu, watu wengi wa Tanzania kwa asilimia kubwa tuna simu ambazo ni smartphone. Kwa hiyo kuna kuonyesha zile picha za kingono, watu ambao wanatumia watoto wakati mwingine kupiga picha, lakini na kuzitumia zile picha kwa maana ya kutaka kumdhalilisha mtoto ambaye ameathirika.
Labda amebakwa au ametendewa jambo baya, kwa anatishiwa kwamba akikataa zile picha zitatolewa. Kwa hiyo ni dhuluma, kwa sababu tendo limetokea, lakini vile vile linafanya liwe dhalili, liwe la kumtweza mtu utu wake, lakini vile vile kumnyima uhuru wa mwili wake, lakini vile vile kuhakikisha kwamba anaharibiwa kisaikolojia kwa kutumia tu via vyake vya uzazi ambavyo vimepata kuchukuliwa na mtu bila idhaa yake, lakini vinapaswa kutumiwa sasa kwa dhuluma na kwa rushwa na wakati mwingine kwa kufanyia ukatili.
Inua mkono, inua mkono wako juu. Onyesha mimi naweza, inua mkono wako juu sana. Inua mkono wako tuseme, onyesha mimi naweza. Sema mwanangu,